Wa ligi kuu ambao bila shaka kwangu mimi inawezekana ikawa ni match of the day, Namungo dhidi ya Mtibwa Sukari. Mtibwa ambayo kwa misimu takribani miwili mitatu hawakuwa na misimu mizuri katika mfululizo wa michezo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini sajili ambazo wamezifanya bila shaka kuna kitu ambacho Mtibwa wanakitafuta kwa kipindi hiki cha msimu huu baada ya kukosakosa kwa misimu kadhaa iliyopita. Maingizo mapya ambayo wameingiza baadhi ya wachezaji ambao wamechana nao wametengeneza timu. Tutoka kumsikia Tobias Kifaru wiki iliyopita anasema zaidi ya wachezaji 20 wamewaondoa kwenye kikosi na kusajili wengine zaidi ya wachezaji 20, pengine labda
Wamesajili wachezaji 22 na wakatema 20.
22. Yes. Naam, kwa hiyo pengine labda anaweza akawapa tabu zaidi katika muunganiko kutokana na ufinyu wa muda, lakini pia unajua ukisajili wachezaji 20 maanake ni timu mbili hizo, kwa maana ile first team inayoanza pamoja na wale reserve, hiyo ni timu mpya ambayo inahitaji muda zaidi kuzoeana, wakati Namungo wao pasi na shaka na wenyewe pia wamesajili wachezaji wa kutosha, na kuna baadhi ya wachezaji nimeona wameondoka kwenye kikosi akiwemo Bigirimana Blaise, golikipa David Kisu, Mapigano, Fred Tangalo wametoka kwenye kikosi, lakini maingizo yao si mengi sana kiasi kwamba cha kuweza kuathiri timu kwa ujumla. Nimeona pia wamesajili wachezaji wa kimataifa, wamesajili kutoka DRC, wamesajili kutoka Ghana, Togo, kutoka Kenya. Nimeona pia Deogratias Munishi Dida amesajiliwa, Alido Kayembe kutoka DRC, Emmanuel Asante kutoka Ghana, ingizo jipya Seydou Brand ja kutoka Togo, Christopher Ruchumu, wote ni maingizo mapya ambao ni wachezaji wa kimataifa. Pengine sije kawa ni mzigo mkubwa kwao kwa kuelewana wachezaji, kwa sababu bado naweza nikasema kikosi chao, ile taswira kikosi chao cha misimu kadhaa iliyopita bado kipo, japo kuna baadhi ya wachezaji ambao wameondoka, kiwemo kama kwa mfano kama Obrey Chirwa ambaye ameelekea IF, lakini kile kikosi chao wapo wachezaji, kwa mfano top scorer wa timu Renzo Sajo bado anaongoza jahazi la Namungo akiwa kama kapteni na ataongoza mashambulizi bila shaka katika mchezo wa leo. Kwa hiyo kwa upande wa Namungo hawahitaji muda mwingi sana kuzoeana, kwa sababu kikosi chao ni kama vile kinaundwa upya, lakini si wachezaji wengi ambao wameondoka kwenye kikosi, tofauti na Mtibwa Sugar ambao wamepitisha panga la kutosha. Kwa kuna uwezekano tukashuhudia ladha mbili tofauti, Mtibwa ambao ana struggle kutafuta muunganiko dhidi ya Namungo ambayo naamini bila shaka itakuwa na muunganiko kutokana na kikosi chao kutomuunga kwa asilimia kubwa.
Na Mtibwa pale unakutana na mtu James Kotei baada ya
Yes.
Kuachana na
Singida.
ATB ambao kwa sasa inajulikana
Yeah. Singida Big Star.
naam.
kama Singida Big Stars.
Okay, Marges na Joji tayari hewani tunaye Tobias Kifaru Ligalambweke. Kifaru, habari za asubuhi?
Habari nzuri sana bwana. Habari za wewe na ndugu wengine.
Safi, na bila shaka leo hii mnakutana na wauaji wa kusini Namungo FC. Mtibwa Sugar bila shaka huwa hamfurukuti mkifika pale Lindi. Safari hii mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnakwenda kufuta ule uteja kwa wauaji wa kusini hawa Namungo katika uwanja wa Liti, katika uwanja wa Majaliwa?
Niseme tunacheza uwanja wa Uhuru, tunacheza uwanja wa Uhuru, mchezo wetu wa kwanza, ufunguzi wa msimu mpya wa ligi kuu ya NBC baada ya ule uwanja wa Ilulu na ule uwanja ulioko kule Ruangwa Lindi kutokuwa, nadhani vinafanyiwa ukarabati vile viwanja.
Naam. Naam.
Kwa mapendekezo ya shirika bodi ya ligi nadhani wameshauri vile viwanja ili viweze kutumika kwenye ligi ya NBC. Kuna marekebisho ambayo yanaendelea kufanyika, na hivyo mchezo wa kwanza wa Mtibwa kufungua upepo michuano ya ligi kuu ya NBC unacheza uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam majira ya saa 1 kamili. Ni vita kubwa. Mtibwa tumeachana na nyota wetu 20 tuliokuwa nao msimu uliopita, tumepata ingizo jipya, na naamini wale ambao tumewasajili wanataka kuifanya Mtibwa irejeshe makali kwenye ligi kuu ya NBC. Na naamini mchezo huu ni mchezo kwetu utakuwa mchezo wa kwanza na mchezo ambao kwetu tunasema tunakuja kufanya jambo letu kuhakikisha tunapata ushindi wa kwanza mchuano hii ya ligi kuu ya NBC.
Shukrani na kila la heri Tobias Kifaru.
Asante.